Ikulanga, ombi langu mimi nataka haki, nitendewe haki. Mimi nimefukuzwa kazi kwa kuonewa. Baada ya kufukuzwa kazi niliumwa ghafla Dar es Salaam.
Mmefukuzwa kazi wapi? Kwa nani? Ulikuwa unafanya wapi?
Nilikuwa Wizara ya Mambo ya Ndani, Jeshi la Polisi. Ndio. Sasa wakati naingia kazini nilikuwa CRO Buguruni. Saa 3 usiku naingia kazini, kiongozi wangu akanifukuza kazi akidai kwamba tumeingia kazini kwa kuchelewa, na kwa kawaida tunaingia saa 3 CRO. Sasa nikamwambia nimechelewa vipi? Akasema umechelewa afu umelewa. Nikamwambia kama nimelewa, ninaomba unipeleke kwa daktari ili kusudi akanipime, ili kusudi athibitishe wazi kabisa kuwepo na ushahidi kwamba kweli nimelewa, naingia kazini nimelewa. Lakini hapana, akanishinikiza kuniweka ndani. Akaniweka ndani kakaa wiki moja, akanitoa, akanishinikiza kwamba ni saini mashtaka kwamba niliingia kazini nimelewa. Sasa mimi siwezi nikasaini mashtaka wakati hakuna ushahidi wowote unaothibitisha kwamba nililewa, na wakati kweli sikulewa. Basi akanifukuza kazi, yaani akanifukuza. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba haki yangu nitendewe haki. Baada ya kufukuzwa
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
ni 98.
Ndio. Haya. Nenda pale kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya, atachukua taarifa zako, tutafuatilia. 98 ni zamani, tutafuatilia tuone ilikuwaje. Sawa eh? Haya mzee. Sasa hizi unashughulika na nini? Mbona wamepiga koti zuri kabisa hiyo? Nasemaje una kazi?
Nipo tu, sina kazi kwa kweli.
Unashughulika na nini?
Sina shughuli yoyote kwa kweli.
Unakulaje?
Basi tu ni neema ya Mungu tu kana kwamba.
Ah.